Unajua haya mahusiano ya mastaa inabidi ifike muda sasa tuanze kuonyeshwa na baadhi ya matukio ambayo sisi tunatamani kuyaona.
Ndiyo mahusiano ya mastaa. Ndiyo. Mm.
Unajua kuna muda sisi tunatamani kuona baadhi ya matukio, lakini hatuonyeshi.
Mm.
Sisi tunaonyeshwa airport kila siku, yaani kila siku ni airport. Kwa nini kio kile kile?
Alafu kioo kile kile.
Na usikute pia walibadilisha nguo zile siku ile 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 tunaonyeshwa shele hapo.
Mm. Ah, itakuwa ni ile siku eh?
Mimi ndo nasema usikute pia ni ile ile.
Kwani tunaenda wapi? Tunaenda wapi?
Hapo ndo sijajua safari ya wapi, lakini
Ah, au tumewapeleka watu tumerudisha watoto. Tulikuja kwa ajili ya birthday ya bibi.
amna bana, hii sio hii, unaona kabisa hii ipo na mameneja pale.
Eh? Sio? Ah, bwana.
Hii ya nini ya nyuma kidogo inaonekana.
Kweli? Mhm.
Unaona?
Lengo letu ni kwamba
Yaani tunavyoonyeshwa hizi video za airport, tunavyoonyeshwa haya mabusu kwenye kioo, tuanze kuonyeshwa na baadhi ya vitu ambavyo sisi pia tunatamani tuvione.
Ah, okay.
Dinners,
Mm.
funny moments za penzi, luxury life wakiwa pamoja, tours, wapo kwenye tour ya mahusiano sehemu fulani wanatembea.
Wacha we. Yeah. Mm. Kumbe kuna tour za mahusiano pia.
Wewe unafikiri kuna tour tunapelekwa ukaangalia wanyama? Kuna tour unapelekwa unakuwa wewe na mpenzi wako, mnafanya tour guiding, kunakuwa na tour guide na anapeleka sehemu. Na bwana, hapa ndo sehemu ambayo wapenzi mara nyingi wakiwepo hapa ndo wana kiss. Basi na nyinyi mna kiss, mnapiga picha.
Awe.
Imagine, alafu mtu unampenda. Wasanii. Jamani, karibu sana. Hii hapa ni The Gossip Table. Mimi naitwa Double 13.
It's your girl Sammy baby.
Sasa Sami, taarifa ndio hiyo hapo.
Ndiyo adabu. Ah.
Diamond kwenye video hii anaonekana akiwa na Zuchu.
Platnumz. Ndiyo.
Ila sasa
Wako kwenye mahaba. Huba zito.
huba zito. Huba gani?
Huba la mchongo.
Huba la mchongo hili.
Yeah.
Kwa sababu nikwambia hii video imejirudia. Naogopa sana ukiishi kwenye maisha ya script.
Ai.
Maisha ya script ni maisha ya kuigiza kila siku.
Mm.
Ubaya director ama story writer akiandika script imefanana na ile ya juzi yake iliyopita, tayari umeharibu shughuli.
Mm.
Mshaonekana nyinyi mnaigiza. Ndicho ambacho kimetokea hapa. Nywele style ni ile ile. Yani kwani ilikuwa inashindikana hawa wawili kuwa pamoja tofauti na kwenye kioo, alafu akapigana haya mabusu tukayaona?
Labda ndio lifestyle yao wameamua ifanye hivyo.
Yaani hiyo kwenye vioo tu.
Vya juu juu.
Whozu na Wema Sepetu ni watu ambao mimi nawapa kongole na pongezi za dhati sana sana sana, kwa sababu ni watu ambao wanaonyesha hisia zao hadharani.
Aha. Hawajui kuficha hisia. Hivi kwa nini umeamua kulinganishia penzi la Zuchu na Diamond na Wema na Whozu? Kwa nini yani hujaona kapo nyingine yoyote?
Tunasema kwenye ukweli usemwe. Kwenye ukweli usemwe.
Mkorofi. Ukorofi, ukorofi.
Whozu na Wema ni penzi ambalo mimi naliona litafika mbali sana.
Eh. Mm.
Kwanza Whozu kakubali kuwa mdogo kwa Wema. Yaani na usikute tunamuita mam, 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 ana enjoy.
Na tunajua ni mdogo kweli. Wapi ile mami.
Alafu mwanamke kashajua mwanaume kwangu huyu ni mdogo. Sasa acha na mimi nionyeshe upendo wa dhati kwake.
Ah, kwa hiyo Rola ni mjukuu wa Wema. Sasa si Whozu wanamuita Wema mam.
Hiyo sasa. Sasa mami si
Na kwa hiyo Rola ni mjukuu, kwa hiyo Rola kale kanikabibika.
mami si kwenye uba.
Oh.
Sami, kuna sehemu mwanaume wewe unaweza ukafanya kosa dogo sana, mpenzi wako akanuna na akakununia kweli kweli. Yaani akakununia kila idara. Hakupi chakula, hakupi maji, hakupi maji ya kuoga, hakupi chochote. Ila kuna sehemu tu ndogo, ukiiwezea hiyo sehemu ndogo tu, unaambiwa sema sorry, I'm sorry, niite mama mama.
Jamani mpaka raha.
Yaani kuna vitu unafanya wala havina mbambamba.
Mm.
Ndo kwa Wema na Whozu. Kwanza Whozu one of the best romantic guys nimeanza kuwaona mimi.
Kwa Whozu kanajulia.
Whozu ni romantic sana kwa mpenzi wake Wema. Alafu kamkuta Wema naye mzungu.
Ah, kwa Wema nikajua na kwa Tunda pia.
Wema naye nasikia iko vizuri.
Unajua raha ya sehemu.
Nasikia Wema naye anajua kuhandle.
Raha ya sehemu.
Kipindi kile basi tu yeye na Nasibu basi tu basi tu yani basi tu.
Pale tu ndo hivyo, lakini mambo hayakuwa. Nipe nikupe ndo mchezo wa kisasa wanasema. Kuna wimbo mmoja wa Said anasema raha raha ya kupewa sijaiona kwako, kila siku unapewa.
Mashallah.
Wewe wa vibana vyako, ila leo kama utoto wa nenda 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 zako.
Oe. Umeanza lini hayo mambo?
Tunakwambia sasa. Ndio hapo, ndio sasa hiyo ndo raha ya kutu. Sasa Wema anatoa, Whozu anatoa. Love in the air.
Hatari.
Penzi zote. Sasa huku wengine turudi huku wengine.
Noma sana.
Huku unaonekana Huku bado nipo.
Nikajua umeshahama huko.
Huku wengine still bado tunaonyeshwa yani kama kuna mmoja ndio hebu angalia hizi bye bye zilivyokuwa nyingi hapa. Uzuri nao pia tutakuwa naiona hii video hapo. Ona bye bye hizi, ona.
Sasa shida ni kwamba huko kwingine tunaonyeshwa nini?
Alishakuwa anaondoka mwenyewe huyo. Huyo alikuwa
Yaani huko kwingine kwamba mwanamke anaforce kuonesha mahaba. Sio unaelewa? Unajua kuna ile unaforce kuonesha afu mtu ayapokee, lakini mtu naye unamlazimisha kuyapokea.
Na sio kumuonyesha mahaba mwanaume, mwanamke anaforce kuonyesha mahaba kwa watu.
Kwa watu. Maskini nauma hiyo.
Yaani anaforce kuonyesha mahaba sisi.
Unaambiwa acha penzi lijionyeshe lenyewe, hisia zijiendeshe. Yaani hakuna kitu kibaya kama kukubali kuziendesha hisia ama kuendeshwa na hisia. Hisia zinajiendesha zenyewe.
Zenyewe na zinaonekana.
Yaani kama sumaku zinanasa.
Haina haja kuziforce.
Zinanasa tara tara.
Haina haja ya kuforce.
Sasa shida ya Zuchu mwenzetu, yani anaforce kuaminisha umma kwamba tunapendana, lakini ukweli tunaujua.
Ukweli ndo upi Sami? Leo nikusikia unasema ukweli ni upi?
Niache basi.
Sema bana.
Si wanapendana?
Wewe umesema ukweli tunaujua. Ukweli gani huo ambao tunaujua?
Wanapendana.
Kwa sababu mimi siku zote nilikuwa nasemaga hapa, wewe unajifanya oh Zuchu sijui anapendwa kaolewa. Mimi nakwambia kila siku hapa ndoa haipo. Cha kwanza hakuna ndoa. Cha kwanza hakuna ndoa.
Ukweli tunaujua kwamba mwanamke ndo anampenda mwanaume.
Mwanaume upendo wake kwa mwanamke ni hafifu.
Hafifu. Ndio maana tunaona asilimia kubwa mwanamke analazimisha matukio fulani kutuonesha nje.
Iko hivyo.
Na kuna wakati sasa mwanaume anasema sasa sina jinsi, acha tu nikubali ili nimfurahishe. Unajua kuna ile kwenye mahusiano pia, sio kila mwanamke ambaye unaona kwamba yuko na mwanaume fulani ama kayokwa ndani kwamba anapendwa. Saa zingine wanaume wakati mwingine wana tabia kutuonea tu huruma. Mimi nakwambia ukweli. Unakuta kuna wanaume tu anakuonea tu huruma, huyu naye hana pa kwenda, ngoja tu nimstiri. Sio kwamba unapendwa. Yaani kuna wakati mwingine wanaume wanatuoneaga huruma, hata umekuwa ati mimi ndo nimekuwa ndani. Angekuweka ndani kwa anakupenda kuheshimu, angeenda kwingine kule nje. Unajua kuna ile mtu umeachwa ndani alafu kutwa nzima mwanaume yuko na mtu mwingine, kwako anarudi kulala tu. Alafu anasema kwamba tunapendwa. Yaani kwamba tu mtu unaonewa huruma. Sasa inavyoonekana kwa bidada hapo anaonewa tu huruma.
Anaonewa huruma. Upendo kwake ni mdogo.
Hafifu. Hebu angalia hata videos zinazoonekana za Whozu na Wema.
Ila hii ni ngumu sana.
Yaani zinaonekana sasa, yaani hawa watu hisia zao zinajiendesha zenyewe. Sio unanielewa? Yaani hisia zinajicontrol.
Ili penzi ni gumu kama kesi ya Lissu jamani. Penzi hili lishakuwa tight. Penzi limekuwa gumu kweli kweli. Kila tukiaminishwa mambo hayaendi. Yaani tunaaminishwa lakini vitu havikai sawa.
Tunaaminishwa lakini bado. Hiyo kukurudisha nyuma adabu. Kumbuka hata siku ambayo tunazungumzia ile video ambayo Diamond kutoka kupokelewa na Zuchu, alipokuwa akitoka kule ugaibuni, sio nilo vizuri. Ile moment ambayo Zuchu alikuwa akimpokea Diamond airport.
Yeah.
Kiasi kwamba Zuchu alikuwa na force mpaka kumshika Diamond, lakini Diamond kama anaka, yani kama anapita huko Zuchu anakimbia kimbia, yani kwamba ile ni kushike, lakini mwanaume kuna ile kwamba unishiki wewe. Kwa hiyo kuna vile vishughuli vinaingilia ingilia kati. Lakini Zuchu kwa sababu anaonekana kwamba anataka, yani ana force ile kwa karibu na mwanaume amshike mkono. Unajua ile mmepokeana. Ni bora siku nilikuonesha kwamba mbea mwenzangu angalia. Angalia jinsi ambavyo Priscilla na Jux walivyokuwa airport, linganisha na hii ya Diamond na Zuchu walivyokuwa airport. Watu gani ambao wako romantic? Uliniambia ambao wanaonekana wako romantic ni Jux na Priscilla.
Na Priscilla.
Kwa hapo inaonekana kwamba ni wale watu ambao wote kila mtu anahisia na mwenzie. Lakini sehemu ambako anaonekana mmoja ana force, it means kama kuna upendo umeremea upande huu, mzani hauja balance.
Mmoja.
Ndivyo ilivyo kwa Bi Zuhura Othman na Bwana Nasibu Abdul.
Kuna ule wimbo na wimbo wa Rose Ndauka ule. Rose Muhando.
Ule ambao akiimba nini afu anaanguka ti
Ameanguka chini. Amina.
Ti. Unajua ule wimbo?
Eh.
Sasa kwenye ule wimbo Rose Muhando kati anaimba alikuwa amejiachia, ni mtu yuko flexible, miguu yake inaruka na mikono. Alikuwa ana nywele zake fulani hivi. Zile nywele kuna mtu nimekaa naye hapa zimefanana vile vile. Asanteni sana.
Kwa ni mimi hapa. Mimi nywele zangu. Sawa. Comment yako ni muhimu sana, lakini cha kwanza subscribe, uwe mwanafamilia wa 69 Media. Adabu 13, it's a girl Sammy baby. Till next time, bye bye.